Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyote katika ibada ya siku ya leo. Wale ambao mnatutazama kwa Facebook, tunawakaribisha. Ibada hii na wakujieni kutoka kanisa letu la Gospel Outreach hapa Salgaa. Naitwa Mchungaji John Gatata. Leo nina ujumbe tu wa kutia mtu moyo juu ya kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia hii na maisha haya ni ukweli ya kwamba yako na changamoto. Ni maisha ambayo tunapitia changamoto kila siku. Unapoamka unakutana na mambo tofauti tofauti tofauti, na lakini kufika jioni kuna mambo fulani umekwisha kuyashinda, umeyaondoa, na kesho yake mengine. So life is full of challenges, lakini Mungu anakusudia kwamba in the midst of all challenges that we may overcome and come out as victors. Bwana asifiwe sana. Mungu hajakusudia ya kwamba tuwe watu wa kushindwa, na Mungu hajakusudiwa tushindwe, na amekusudia tu tupate kuwa washindi. Maandiko yanatunenea kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Wale wote wanaomfuata Yesu hawatapotea. Yesu ndiye anaye njia, anajua njia ambayo sisi tunafaa kuifuata, sisi tunafaa kuipitia. Na tunapotii Yesu katika maisha haya, tutajikuta ya kwamba mara nyingi tutakuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwa mbele, hakuna jambo litakuwa ngumu kwetu. Mungu ametuahidi ushindi, hajatuahidi ya kwamba maisha hii hatutakutana na changamoto. Bwana asifiwe sana. Ninajua kwamba tunapoenda kuhubiri Injili, tunaambia watu njooni kwa Yesu, kwa Yesu ni raha, kwa Yesu ni tamu, kwa Yesu ni mzuri. Na bila shaka ukweli ni kwamba kwa Yesu ni raha na kwa Yesu ni tamu. Bwana asifiwe sana. Maana hata katikati ya changamoto hizi basi bado kuna raha kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Utapitia changamoto lakini hakuna mahali utagongwa ngumi. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na kuwa ni raha, pia kuna mambo ambayo lazima tushinde ili tupate taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya Waisraeli ilikuwa ni safari ngumu, kama vile tuliona ya kwamba wametoka, wameona ushindi mkubwa wa Mungu katika safari. Wamepitia, wameona Mungu akifanya mambo. Wamekuta bahari ya Shamu. Wameona Mungu ameangusha maadui zao. Magari ya maadui yametoka miguu. Wameona ushindi mkubwa mpaka wakawa na kushangilia. Wakina Miriam wakawa na wakati wa kusifu Mungu, kusifu Mungu kwa sababu ya vile walivyoona Mungu amewatendea. Lakini baada ya hiyo shamra shamra na shangwe na vigeregere, maandiko inatuambia ya kwamba hawa watu wakajikuta katika jangwa la Shur. Bwana asifiwe sana. Wametoka kwa mambo mazuri, wametoka kufurahia mambo mazuri, na mara moja wamejikuta katika jangwa kwa siku 3. Walitembea siku 3 bila kukutana na maji, na joto ya jangwa na jua ya jangwa, ulikuwa ndio wakati mgumu sana kwao. Wacha ile walikuwa wanasema warudi Misri wakakule malenge, hii ilikuwa ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona ya kwamba Wakati huo huo ambao wameshangilia, wamepita karibu, wakaona maji, wakasema tunashukuru. Lakini ole wao, maji yale maandiko inasema ilikuwa machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone hii mfano jinsi watu wametoka kucelebrate alafu wameingia kwa hali ngumu. Hii ni mambo imefanyika katika maisha. There are times maisha iko juu, maisha iko na raha nyingi, kila kitu unahitaji iko tu pale. Bwana asifiwe sana. But there are also times zinaweza kuchange. Mambo inatoka kutoka kwa hiyo furaha nyingi, inashuka na inaanza kuwa maisha machungu. Bwana asifiwe sana. But all this is part of life. Hao watu wakati walikuwa Misri walizoea kunywa maji ya mto Nile, na maji ya mto Nile yalikuwa maji matamu. Bwana asifiwe sana. Walizoea maji matamu. Ile maji unapiga, Zamani tulikuwa nakunywa maji na mikebe. Bwana asifiwe sana. Sijaelewa ni kwa nini, sijui kama ni umaskini au ilikuwa tu ni tabia, kwa sababu mtu alikuwa anataka maji. Unaona mtu akiwekewa chakula mezani, anawekewa maji, ile mkebe walikuwa wanaita molo. Mkebe mwingine ilikuwa kilo 1. Bwana asifiwe sana. Imejaa maji baridi. Piga pause mpaka unasikia mtu anasema, yani maji tamu inateremka. Bwana asifiwe sana. Hao watu walizoea maji ya mto Nile. Maji ile unachapa mpaka unasikia imeingia mpaka kila mahali. Sasa wamefika jangwani, hata hiyo maji hakuna. Wameona maji katika chemichemi kidogo, wanafikiri hii ndiyo maji, wanakimbia kunywa maji, ni machungu. Bwana asifiwe sana. You see, from sweetness to bitterness. Sometimes life can be like that. Bwana asifiwe sana. Labda hata wewe ni mmoja wa wale ambao watu ambao katika maisha, because hakuna mtu hapa haja experience maisha magumu. Hakuna mtu hapa haja experience maisha mazuri. That is part of life. There is times unaweza kutaka, there are times ugonjwa imekukalia, uko na kila kitu lakini huwezi kula. Bwana asifiwe sana. And all this is part of life. Lakini leo nakuja kukuambia ya kwamba God is about to change your Mara into sweetness. Bwana asifiwe sana. God is about to change your Mara, that bitter experience. Na unaelewa ya kwamba tuko na shida kwa sababu watu pia katika maisha yao wanaishi na hali ya machungu ndani ya mioyo yao. There are people who are full of bitterness. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kitu ulitendewa na mtu ikakuweka kinonda katika moyo wako. Kwa sababu ya kitu unatendeagwa na mtu, kila wakati akifanya hiyo kitu inakorogaga ka kinonda fulani katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna machungu, na machungu yasiposhughulikiwa mapema, wapendwa, mara nyingi yanaleta mauti. Ndio unaona mtu anafanya kitu inashangaza watu. Leo nataka kukueleza hivi ya kwamba njia ya kushinda machungu fulani katika maisha, jambo la kwanza ni kusamehe wale waliokukosea, ni kusamehe wale ambao wamekutendea hiyo jambo. Jambo la pili ni kuwa na mazoea ya kunena hiyo habari ambayo inakusumbua, ili at least una release hiyo pressure iko ndani, kabla hiyo pressure haijafika pahali ukatenda kitu ambayo hata wewe mwenyewe utajilaumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bitterness ni kitu mbaya sana, na wanaume sana ndio wanaumia. Sababu mwanaume kabla aende aseme ile kitu anapitia inakuwa ngumu.
Wanaume, naomba tafadhali tafuta mtu ambaye unaweza kunaambia mambo yako. Na utafute mtu ambaye pengine unaweza kuheshimu, akikukanya kitu unaweza kusikia. Bwana asifiwe sana. Ukienda kwa rika yako atakuchoma. Rika yako saa ile mmekosana na mke wako, uende kwa hao na kuambia bibi si mtu wa kuwekwa. Bwana asifiwe sana. Tafuta mzee ambaye anakuambia hapa unakosea, hakuendagi hivyo. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye unaweza heshimu, mtu ambaye anaweza kukukemea, mtu ambaye unaweza kusikia. Bwana asifiwe sana. Ni vyema kuwa na mtu ambaye unaweza kuambia your feelings. You can share your feelings. Unaweza share mambo ambayo unapitia. Unaweza kumwambia hata kama ni mazito namna gani. Bwana asifiwe sana. Tunajua kuna wanaume wanatandikwa na bibi zao, lakini hawana mahali ya kwenda kusema. Juu hata wakienda polisi, polisi anaulizwa, wewe ni mwanaume na unapigwa na bibi yako. Sasa unajinyamazia. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kunyamaza ndio inaleta shida. Because the moment hiyo pressure inajaa, kuna siku itafika sasa ukumbuke, nikienda kwa polisi wataniweka hata ndani, nikifanya hivi au sina mahali ya kukimbilia. Please, kuna mahali, kuna Yesu unaweza kumwambia, anaweza ficha siri. But at the same time, pata mtu ambaye anaweza kuwa your mentor, mtu ambaye anaweza kukukemea, mtu ambaye anaweza kukushauri. Usitafute rika yako. Bwana asifiwe sana. Tumeona katika Biblia vile rika wamepoteza mjamaa. Bwana asifiwe sana. Alienda kutafuta ushauri akiwa mfalme, akaambiwa hiyo watu funga, unabembeleza ya nini? Bwana asifiwe sana. So please, nahisi ya kwamba kama unapitia uchungu fulani katika maisha, today is the day you need to release that, because God is in a position to change your mara into sweetness. Bwana asifiwe sana. Kuna mfano wa mama anaitwa Naomi katika kitabu cha Ruth. Bwana asifiwe sana. Habari ya huyu mama si zote tunaijua sana. Naomi tunajua waliishi Bethlehem, alafu kukawa na njaa, kukawa na shida nyingi, na yeye na mke wake wakaamua kwenda katika nchi ya Moabi. Bethlehem maana yake ni mkate. Bwana asifiwe sana. Ingawa wakati huo kulikuwa na shida ya njaa, lakini wakaona kutoka kwa shida ya njaa wakaenda Moabi. Walipofika Moabi, maandiko inatuambia kwamba huyu mama Naomi akapoteza mume wake na vijana wake. Bwana asifiwe sana. Na tunaona safari yake ya kurudi haikuwa safari mzuri, kwa sababu ilikuwa ni safari ilikuwa na uchungu. Mara nyingi sana wakati mambo inakuwa magumu, kila mtu anatafuta njia ya kuquit. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo 26 inatuambia habari ya mtu anaitwa Isaac. Isaac pia naye alikaa na alitaka pia kuquit. Bwana asifiwe sana. Maana kulikuwa na njaa. Alafu anasema kulikuwa na njaa tena kubwa kama ile ya wakati wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anataka kuhama, na wakati huo anapofikiria kuhama, Mungu anamtokea Isaac. Katikati ya hali ngumu, Mungu anamtokea Isaac, anamwambia usihame. Bwana asifiwe sana. Usitoke katika nchi hii, baki katika nchi hii. Kumbuka alikuwa anafikiria kuhama. Mara nyingi sana when things are not working, majority of us, kile kinakuja katika mawazo yetu is to quit. Bwana asifiwe sana.
Hata wewe siku ya leo labda kuna kitu imekusukuma mpaka unasikia kuquit, lakini Mungu anakuambia usihame. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo mambo ambayo alinena na Isaac, akamwambia kwamba wewe naona umesahau, mimi niko na agano na baba yako ya kubariki uzao wake na watoto na kuwabariki na kuwafanya wakuu. Kwa hivyo weka katika nchi hii. Mstari wa 6 inasema kwamba yeye Isaac akasikia sauti ya Mungu na basi akaamua hatahama. Bwana asifiwe sana. Na akabaki katika nchi ile. Alipobaki katika nchi ile, maandiko inasema hata katikati ya kiangazi Isaac akapanda na akavuna mara 100. Alifanikiwa kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu mpaka watu wakamuonea wivu. Bwana asifiwe sana. Leo kuna mtu ambaye natangazia hii ya kwamba kwa kuvumilia yako better things are coming. Kuna mambo mema yatafanyika kwa maisha yako. Watu walikucheka, watu walikudharau, watu waliona wewe kama ni mjinga, lakini kuna wakati unakuja, kama vile mwimbaji alisema ya kwamba wale wote waliokudharau watakuinamia, watakupigia saluti. Bwana asifiwe sana. Isaac alisikia sauti ya Mungu iliyomwambia usihame, akakubali, na kwa kukaa kule akabarikiwa. Naomi, huyu mama, angelikubali kukaa katika nchi hii ya Bethlehem, hangelipoteza watoto wake, hangelipoteza mume wake. Na tunaona anarudi Ruth 1 verse 20, na huyu mama anasema ya kwamba msiniite Naomi, bali mniite Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomi alikuwa so bitter. Bwana asifiwe sana. Naomi alikuwa na uchungu. Lakini kuna msichana anaitwa Ruth ambaye alimwambia, mimi huniachi, pahali utaenda tutakuwa na wewe, Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. Wakaandamana na yeye. Na baadaye huyu msichana alipopata kuolewa na Boaz, Bwana asifiwe sana, na wakamzaa mtoto, Naomi aliyekuwa na uchungu akajawa na furaha katika moyo wake. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndio lineage ambayo Yesu Kristo ametokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana imechukua muda. Inawezekana umekuwa katika hali ya machungu kwa muda. Inawezekana umekaa kwa mara yako, in your mara, in that area of bitterness kwa muda. Lakini today ninakuletea kwamba kuna wakati ambao Bwana ataleta furaha katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia hivi, mstari wa Exodus 15 verse 24 inasema, ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Bwana asifiwe sana. Mara nyingi wakati ambapo watu wako katika jangwa na wakati watu wako katika Mara, what comes katika mawazo yao mara, au kile kinatoka kwa vinywa vyao mara nyingi huwa ni kunung'unika. Bwana asifiwe sana. Huwa ni kunung'unika. Na kuambia hata Mungu ni vile tu ni mvumilivu. Ile maombi watu wanaokujaga naye kwa Mungu inakuwaga ni maombi ya kunung'unika, maombi ya kushtakiana. Bwana asifiwe sana. Unaambia Mungu, kwa nini Mungu uniruhusu nipitie haya? Na mimi nimekuwa mwaminifu kanisani, na umewacha dada fulani amefanikiwa, na unajua yeye hata si mzuri, hajaokoka vizuri, na wewe Mungu unambariki na mimi unaacha nipitie. Yaani inakuwaga manunguniko na mashtaka mbele za Mungu. Hao watu walinung'unika.
Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata wakati walinung'unika, Musa hakuungana na wao ili kupata kunung'unika. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because alikuwa ameamini Mungu na alikuwa anajua Mungu yuko pamoja naye na ataweza kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. So maandiko inatuambia mstari wa 25, Musa alimlilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Naye Bwana akamuonyesha mti, akamwambia, chukua huo mti, weka tu katika maji, na maji yakawa matamu. Bwana asifiwe sana. Whatever was bitter, whatever was bitter, yalipoguzwa na mti, hayo maji yakawa matamu. Bwana asifiwe sana. Mti ni Yesu. Anything that Jesus will touch, kama iko bitter itakuwa sweet. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ilivyo. Yesu alipokuja dunia hii, anything that was bitter became sweet. Vipofu waliona, mauti walifufuka, waliokuwa wagonjwa miaka mingi walipona, viwete walitembea. Kwa ajili ya Yesu, anything that Jesus will touch lazima iwe na change. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na mfano wa mtu anaitwa Hajiri. Hajiri alikuwa ni mjakazi wa Sara na alitumika wakati Sara aliona Abrahamu amekaa sana bila kuitwa baba. Akamuita Abraham akamwambia, mzee, ninakuonea huruma. Juu kweli hii miaka imeenda na hii Mungu tunagojea ni kama amesahau hii. Na kuliko ukae bila kuitwa baba, niko na plan B. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Wamama, ni vizuri kuwa na plan B, lakini kuwa na plan B yenye haitakuaibisha. Bwana asifiwe sana. Kuwa na plan B yenye haitaleta aibu. Abraham akakubali. Bwana asifiwe sana. Abraham akakubali hiyo mpango na akaitwa baba wa Ishmaeli. Bwana asifiwe sana. Mungu alikusudia aitwe baba wa Isaka, mama akamletea akaitwa baba wa Ismaili, ile wa Ishmaeli. Bwana asifiwe sana. Sasa baadaye wakati wa Mungu ukafika, Isaac akazaliwa. Sara akamwambia Abraham, unaona yeye tu ndio alipanga hii mpango ya kando. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye tena ndiye anazusha. Anaambia Abraham, mimi naona huyu mtu kwa ajili ya kuzaa kwa hii nyumba ananiangalia vibaya. Vile ninamuona. Siku hizi nikimtuma haendi haraka. Hanisikii. Bwana asifiwe sana. Hanisikii. Amemea pembe, amekuwa kichwa. Wewe ambia hii mtu aende. Bwana asifiwe sana. So Abraham, unajua wazee hawanaga maneno mingi. Ilikuwa ni uchungu, lakini akasema haizuru, Hajiri, chukua hii mtoto, chukua hii mkate na hii maji. Nyinyi niendeni tu. Nimewaachia Mungu. Mwende tu. Bwana asifiwe sana. Walienda wakafika jangwa, maji ikaisha, mkate ukaisha. Hajiri akaangalia mtoto wake anaitwa Ismail, akasema sitataka kuona mtoto wangu akifa. Akaenda akamweka chini ya mti. Akaenda hatua ili asione mtoto wake akifa, because ilikuwa ni jangwa na ilikuwa chungu sana. Na hapo hapo Mungu akamtokea akamwambia Hajiri, nimesikia kilio cha kijana, nimesikia kilio cha mtoto, geuka, maji matamu yale. Bwana asifiwe sana. Naomba kuna mtu leo Atageuka kwa sauti ya Mungu na atakutana na kisima cha maji ambayo itakuondolea kila uchungu ambayo umepitia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uchungu aliokuwa naye ukabadilika ukakuwa furaha wakati alitambua mtoto ataishi tena. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nasema nini? Ya kwamba ijapokuwa tunapitia Mara, ijapokuwa tumeingia katika jangwa na tukakutana na maji yaliyo machungu, kuna matamu yaliyo mbele. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 27 mnasemaje? Nasema wakafikiria elimu, palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikia, Mungu amewatoa, amewafikisha elimu mahali ambapo sasa wacha ile maji machungu, kulikuwa na maji chemichemi. Maandiko inasema 12. In other words, kila kabila likawa na chemichemi yake. Na sio hiyo peke yake, kulikuwa na hii miti ya mitende ambayo ilikuwa ni miti 70, ilikuwa ikalete kivuli. Bwana asifiwe sana. Wakawa kwa beach, wakalala huko, kuinua kamguu moja juu. Bwana asifiwe sana. Wakienjoy breeze, na chakula tele kutoka kwa jangwa na mito na maji machungu, wakajikuta starehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio hii watu ndio watoke hapo. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea utaona ndio watoke hapa, Mungu alitumia kifua tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu walikuwa mahali safi, chakula tele, maji safi, kila kitu. Leo katika jina la Yesu kuna mtu atafikishwa elimu. Bwana asifiwe sana. Mahali patosha, mahali ambapo kuna maji ya kutosha, kuna chakula ya kutosha, kuna kivuli ya kutosha, hakuna uchungu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kile nataka ujue ni kwamba the solution to your problem, it is with God. Bwana asifiwe sana. Ukitegemea wanadamu unaweza kuchoka, lakini tumtegemee Mungu. Tumtegemee tu Mungu. Haijalishi imechukua muda gani, lakini kuna wakati utakuja. These people walikaa katika jangwa. Naomi aliumia, Hajiri alikutana nayo, lakini haijalishi ilikuwa ni siku gani, siku moja walijikuta wakinywa maji yaliyo tamu. Kama hao walikunywa maji tamu, hata na wewe siku ya leo kuna uwezekano unaweza kunywa maji tamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Saa ingine shetani ameomba tu ruhusa upitie hayo kwa muda. So don't give up, kwa sababu Mungu anategemea wewe pia ushinde. Bwana asifiwe sana. Wewe simama imara. Tuliona ya kwamba hakuna jaribu atakuletea ambao litakushinda. Yeye anajua hiyo utaweza. Hiyo unapitia anajua utaweza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Wapendwa, it's not time to give up. Haijalishi, inaweza kuwa inaonekana ni kama imekuwa ngumu, lakini nakwambia it's not time to give up. Ni wakati wa kuomba. Muhusisha tu Mungu na mambo yote yatakuwa mazuri. It is only Jesus who can make your Mara sweet. Bwana asifiwe sana. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba Mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.